Leo tarehe 14 mwezi wa pili 2025, Mahakama Kuu ya Tunguu Zanzibar imempandisha mahakamani mtuhumiwa Khadija Shabani Ali mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Chukwani, kwa kosa la kujaribu kuua. Imeelezwa mahakamani hapo mbele ya Jaji Aziza Idi Suedi na mwendesha mashtaka ndugu Anwar Hamisi Saadun kwamba tarehe 9 ya mwezi wa pili 2025 majira ya saa 7 mchana huko Chukwani wilaya Magharibi B, mshtakiwa huyo alimkata kwa kisu ndugu Maimuna Saidi Suleiman kwenye paji lake la uso, shingoni, mikononi na begani, kitendo ambacho ni kosa kisheria kwa mujibu wa kifungu nambari 193B cha sheria nambari 6 ya mwaka 2018 sheria ya makosa na adhabu ya sheria ya Zanzibar. Mshtakiwa huyo anawakilishwa na wakili wa utetezi Mwanaidi Abdallah Mohamed, na baada ya kusomewa kosa lake hilo amekataa, ambapo wakili wake aliomba mahakama kumpatia dhamana mteja wake kwa kuwa kosa lake linadhaminika, ombi ambalo lilipingwa na upande wa mashtaka. Na mahakama imeamuru kupelekwa rumande hadi tarehe 12 mwezi wa tatu kwa ajili ya uamuzi wa dhamana. ASAM TV ikiwa nje ya mahakama hiyo, tumezungumza na baadhi ya familia ya ndugu Maimuna Siti Kasim Juma ambaye anaipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa jitihada anazoendelea kuzichukua katika kuhakikisha haki inatendeka.
Naomba sana serikali izidi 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 baada hapa na izidi kama tulivyoona leo matokeo, na izidi kuliko haya. Nimefurahi sana, serikali tuko pamoja nawe, na kila mtu alikuwa na matatizo kama haya nawaomba waende serikalini, wako vizuri, watu wanashughulikiwa vizuri. Naiomba serikali izidi kufuatilia, ifuatilie ili mdogo wetu apate haki zake za kibinadamu, kwa sababu alofanya tukio hili tumeshukuru bado hajapewa dhamana, na asipewe mpaka ije hukumu yake nini, ili mdogo wangu apate haki yake. Na mpaka sasa hivi hali ya mgonjwa alhamdulillah, serikali nini hospitali ya Lumumba alhamdulillah wanamtibu vizuri, anaendelea alhamdulillah, anaweza kula, sihaba bado kidogo tu mkono na kama kichwa sasa hivi kama ana matatizo kidogo tu, lakini Mungu anasaidia alhamdulillah rabbil alamin. Mategemeo hasa naona alhamdulillah serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inaenda vizuri, na baraza juzi jana wamezidi kutufurahisha alhamdulillah, wametuonesha ule upendo wa wananchi wao.
Mtazamaji wa ASAM Online TV, usiache kufuatilia habari na matukio mbalimbali yanayoendelea kujiri katika channel yetu. Safia Hussein, ASAM Online TV.